Imamu Shafii atuambia katika shairi moja zuri, asema dhahiktu faqalu ala tahtashim, asema nilicheka mie nikaambiwa huyu naye kila saa anaanika mahindi hajiheshimu. Bakaitu faqalu ala tabtasim, nilipolia nikaambiwa huyu hatabasamu, kila saa ni machozi kama na mama. Basamtu faqalu yurai biha, nilipotabasamu nikaambiwa kwamba najionyesha, kwamba nimemaliza maisha, najionyesha kila saa tabasamu huyu. Abastu faqalu bada makatam, nilipokunja sura yangu basi nikaambiwa haya, mmeona alikuwa akitabasamu hapa jana, leo yamedhihirika yale aliyokuwa akiyaficha, amejawa shida huyu, anaigiza tu maisha. Samitu faqalu kalilu lisan, niliponyamaza basi nikaambiwa huyu naye hazungumzi kama bubu, kila saa kanyamaza, wala azungumze tumsikie anayosema. Nataqtu faqalu kathiru lkalim, nilipozungumza basi nikaambiwa huyu naye mwingi wa maneno kama chiriku, yani huyu hata kasuku hafui dafu kwake. Halimtu faqalu saniu ljaban, nilipomuonea huruma mtu alionikosea basi nikaambiwa huyu ni mwoga, baba la waoga ndo huyu. Walau kana muqtadiran lantaqam, na yalaiti angekuwa na uwezo basi angelipiza kisasi. Kwa nini anyamazie kosa? Kwa nini? Asema basiltu faqalu litaishin bihi, na pale nilipoamua kulipiza kisasi nimtendee kama alivyonitendea aliyonikosea, nikaambia huyu ni mwendawazimu, ana hamaki. Mtu akitendea kosa dogo basi humlipiza tu, kwa nini asisamehe? Walau kana mujtarian law hakam, na hakika hana haya huyu, basi angemsamehe. Yaquluna shadha idha qultu la, basi watu kuniambia mimi ni mkaidi mbishi mno pindipo ninapowapinga katika mambo walioniletea. Wa imaatan hina wafaqtuhum, na pia huambiwa mimi ni sijitambui pindipo ninapoafikiana na yale wanaoniambia. Ambia hana lolote huyu, kile tunalosema yeye ni kuinamisha kichwa tu, hukubali. Fa aiqantu, basi nikahakikisha pindipo ninapotaka kuwaridhisha watu, la budda min an udham, kwa hakika lazima nitukanwe na lazima nidhalilishwe. Achilia mbali kwamba utapata ridhaa ya watu, bali utatukanwa kwa kutaka kuwaridhisha watu.